Utalii wa ndani hapo awali lilikuwa ni jambo gumu kwa baadhi ya hifadhi za taifa hapa nchini kutembelewa na wazawa, lakini kutokana na serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii kuhamasisha zaidi Watanzania kutembelea hifadhi, kwa sasa mwamko wa wazawa kutembelea hifadhi unaongezeka siku hadi siku. Hayo yamesemwa na mhifadhi utalii kutoka Hifadhi ya Taifa ya Mikumi mkoani Morogoro, Daud Gordon, ambapo sambamba na kutaja kwa takwimu ongezeko la idadi ya watalii wa ndani, lakini pia anaelezea kuwepo kwa aina mpya ya utalii kwa hifadhi ya Mikumi ili kuvutia zaidi watalii wa ndani. Taarifa zaidi na Robert Mayungu.
Akizungumza wakati wa kuwapokea watalii zaidi ya 300 kutoka taasisi ya magereza waliotembea hifadhi hiyo, na ikiwa ni kwa mara ya pili kundi kubwa kwa mwaka huu kufika hifadhini hapo.
Kulikuwa kuna ongezeko la 2% la Watanzania kwa zaidi ya 1000 waliongezeka. Kulikuwa na utofauti wa zaidi ya wageni 1000 kwa miaka hiyo miwili, 17 18 na 18 19. Kwa ukija 19 na ambao tunaendelea nao na 20, tunaona hii trend ina kiti. Kama magrupu tunapata 300 na 342, mwezi uliopita tulikuwa na 400 na kitu.
Aidha, mkuu wa chuo cha ufundi na udereva cha magereza KPF Morogoro anabainisha lengo la maafisa hao kutembelea hifadhi hiyo.
Tukaona ni vizuri wakachukua nafasi hii kuja kutembelea hifadhi za taifa, angalau kupata maelezo namna hifadhi zinavyoendeshwa, taratibu na sheria zake.
Kwa kwetu imekuwa ni chachu. Tumejifunza vitu vingi na imetuhamasisha na vile vile kushawishi wenzetu kuja kuona ni nini wenzetu wa kuhifadhi mazingira hasa hizi au hifadhi wa wanyamapori wanakifanya.
Kuimarishwa kwa barabara ambazo zinapitika muda wote kwa sasa, hususan hifadhi ya Mikumi iliyopo kanda ya kusini, ni moja ya kichocheo cha watalii kuongezeka, hususan wazawa. Robert Mayungu, Azam News.